Sabri Zamil Almendhry.
Siku ya Kiyama kila mtu atakuwa mu'min, mpaka makafiri watasema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Nyinyi mlikuwa washirikina, kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, hatukuwa washirikina. Na wewe kwa mshirikina, wewe kubali? Mimi sikubali, mimi sikuwa mshirikina. Si nyinyi mlikuwa duniani washirikina kufara? Basi ndio hivyo Firaun ashaona sasa hakuna njia nyingine, roho yake yatolewa, ndio sema amani. Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali imani ile, sababu ni imani ittirari, yani yabidi sasa mtu aamini, kwa sababu ashaona sasa muayanatul maut. Wala alladhina wasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha jaa ahadahumul maut qala inni tubtu al-an. Ona, tauba kama hiyo haikubaliwi, ishakuja mauti sasa, ishakuja nitasema inni tubtu al'an, au na malaika watu wa roho sasa, haimfai mtu chochote. Lakini pakatokea mtu katika asri hii tunaoishi khurafi, aitwa Jabri Yusri, sio kitu kama jina lake, kwenye YouTube clip zake ziko, jirekodi ya darasa. Huyu bwana asema kuwa Firaun ni mu'min. Hili hakulisema bure, amelisema kwa kujengea hizi itikadi tunazozungumzia hapa za Murji'a, kwa sababu kuna Murji'a ambao wafikia wapita mipaka mpaka wasema mwisho moto wa Jahannam hautakaa milele, itafikia mahali utazima, watu wote tutakwenda za peponi. Watu wote watakwenda peponi mwisho, hata ukawa kafiri pia. Na'udhu billahi minash shar, na'udhu billahi min hadhihi al-i'tiqadat al-batila. Sasa ukifahamu itikadi hizi potofu, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuongoza wewe, kukujalia ufuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama hii sasa ya Firaun, Allah katika Qur'an anasema yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud wa utbi'u fi hadhihi la'na. Kwa watu wamelaaniwa wa Firaun na watu wake wamelaaniwa tena, wa yawm alqiyamati hum min almaqbuhin, mijitu miovu kabisa mpaka siku ya kiyama. Kwa wapata mtu leo asema kuwa Firaun alikuwa mu'min, a'udhu billah, hadha kufr, kinyume kabisa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya inshallah ufufuliwe pamoja na yeye, kisha utaona alikuwa mu'min huko. Sallallahu alaihi. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, وليس هو اعتقاد بالقلب قول باللسان فقط. Imani si kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi peke yake, la. Kama taquluhu ta'ifatun min almurji'a, kama wanavyosema kikundi katika murji'a. Sababu murji'a wako vikundi tofauti tofauti. Tumesema murji'a wana itikadi zao, katika itikadi zao ni kuwa matendo hayaingii katika imani. Sasa wako katika makundi ya murji'a wanaosema kuwa ukiitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi yatosheleza, na hawa wajulikana kama murji'atul fuqaha, na hawa ndio wana afadhali. Na hapa ndipo alipoteleza al-Imam Abu Hanifa na wafuasi wake. Hapa ndio ameteleza al-Imam Abu Hanifa, ndio itikadi yake hii, na salafu walimrudi sana katika jambo hili. Hii ndio itikadi ya Imam Abu Hanifa, wakaitwa murji'atul fuqaha, na wao wana afadhali kuliko hao wengine. Lakini pia itikadi hii ni ya batil. Sheikh Al-Fawzan anasema yaquluna al-iman huwa qawlun bil-lisan wa i'tiqadun bil-qalbi. Wao wasema iman ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo, walau lam ya'mal, hata kwa mfano asipofanya amali yoyote. Fayulghuna al-amal, kuona amal waiondoa katika imani. Wala yudkhilunahu fil iman, kwa hawaingizi matendo katika imani. Jau bithnaini wa taraku thalith, kwa wamekuja na mambo mawili muhimu, nguzo mbili, wakawacha la tatu.
Kwa Imam Abu Hanifa afa Allahu anhu wa ghafara Allahu lahu, katika hili aliteleza na iwabakia kuwa ni imam min aimati ahli sunna, lakini kateleza katika hili. Na katika ufisadi mkubwa katika ardhi ni kufru na shirk. Huu ni ufisadi mkubwa katika ardhi, na ndiyo sababu ya watu kuangamizwa. Wameangamizwa umma wote waliopita kule kwa sababu ya kufru na shirk, jambo ambalo leo limeenea. Wallahi mimi nimeshangaa sana. Jana usiku kuna clip naisikia mmoja katika mashekhe wa kikhurafi wa Tanzania azungumza kuhusu mtu akirogwa, akifanyiwa sihri, asema lazima utafute mchawi wako bwana, kabla hujakwenda kutibiwa na huku na huku, lazima utafute mchawi wako. Ni maneno kama yule mchawi afanye kazi yake. Huyu shekhe, huyu jamaa ni shekhe. Mimi nikiwaambia hawa jamaa wachawi hawa waganga waganga, kwa nini muona, ushamuona wewe wale wanaoitwa mawahabi mganga? Nionyeshe mmoja hapo, mmoja tu nionyeshe, hao wanaoitwa mawahabi. Oh, mawahabi, ushamuona mganga hata mmoja? Njoo tupige simu, hizi bao zimewekwa barabarani, kisha umuulize nani. Twende tukatajaribu, hawe mrengo gani, alafu sikie. Na waonekana wako sawa kabisa. Sasa ikifikia hali ikiwa mtu ambaye yuaitwa shekhe, tena shekhe wa mkoa, awaelekeza watu kwenda kwa wachawi, kwa hili jina mchawi, si ndio hawa waamrisha ufisadi katika ardhi? Kuna ufisadi mwovu kama kuelekeza watu katika shirk, kuelekeza watu katika kufur. Uchawi ni kufur, wal billah. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza mtihani aliyoteremsha kwa watu wa Babil, wama unzila ala almalakaini bibabil Haruta wa Marut, wale malaika wawili walioteremshwa kuwa ni mtihani kwa watu, kufundisha watu uchawi, hiyo ni mtihani kwao. Anasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hawamfundishi yoyote isipokuwa umwambia sisi tumeletwa kwenu ni mtihani, usikufuru wewe, kwa sababu uchawi lazima ukufuru ndio uwe mchawi. Huwezi kuwa mchawi bila kukufuru. Na lau kama utaambiwa elewa na uyafanya wachawi katika kufuru, na kila mchawi akiwa kafiri zaidi ndio mashetani wamsikiliza zaidi. Yani mtu akwambia yule mchawi mkubwa, ujue ni kafiri zaidi, akufuru zaidi. Sasa ikiwa bwana jamani, kuna watu waitwa mashehe waamrisha watu haya, kuna kazi kubwa katika huu umma. Halafu sasa ukizungumza jambo kama hili, mtu aje wewe waingilia watu, wataka watu wafanyeje? Watu wapotezwe, waambie ndio kwa wachawi waende. Sasa huu ndio unafiki huu tunaozungumza hapa, kuwa akatazwa mwenye kukataza munkar asikataze munkar. Sisi tutawabwagia juu ya mabega yenu, mwataka fuateni, hamtaki mtakwenda kuhesabiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamtakuwa na udhuru mbele ya Allah kuwa hamkuambiwa.